Taarifa nimepata saa 12 asubuhi, na mtu huyu sio wa mtaa huu na hajulikani wapi aliuawa mpaka wakaja kumtelekeza katika eneo langu mimi. Kwa hiyo natoa wito watu tusichukue sheria mkononi kumuua mtu bila hatia, tumpeleke kituo cha polisi akapate haki yake.
Nimepigiwa simu saa 1 na msamaria mwema, mwalimu alikuwa anaenda shuleni, kanipigia simu hapa asubuhi, kaniambia bwana njoo karibu na shuleni hapa kuna tukio, kuna mtu amelazwa pembeni mwa barabara. Ndio nimekimbia kuja kuangalia, nimeshindwa kumtambua. Nimeuliza wenyeji wenzangu na wenyewe wamesema hawamtambui. Naona kama ametokea mbali, sio mwenyeji wa mtaa huu. Nimechukua jitihada ya kuwapigia simu polisi, polisi kata amewataarifu ofisini kwao, wameleta gari kwa muda huo huo.
Asubuhi muda ya saa 12 kasoro nilipokea simu ya kuwa kuna mtu ambaye amedondoka katika eneo la Pachani B, kata ya Mji Mwema. Niliwasiliana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa eneo husika ili kuja kuangalia, lakini bahati mbaya alipofika akasema mtu ambaye amelala basi amekufa. Hivyo nikampasa atoe taarifa kwa polisi kata ndugu Anslet, na bahati nzuri polisi wamefika mapema na wamechukua mwili wa marehemu kwa ajili ya kwenda kupeleka mochwari, lakini mtu wenyewe hajulikani anatokea maeneo gani, maanake pia hata sura yake imeharibika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni wasihi wananchi wa kata Mji Mwema waendelee kwanza kufanya ulinzi. Hivyo sasa basi mtu huyu tutaendelea kufanya utaratibu wa upelelezi namna gani amekuwepo katika maeneo haya, kwa kuwa ni mtu ambaye hajulikani.
Kwanza siwezi kusema la mauaji, mtu amekufa ni kifo cha mashaka na hatujamjua mpaka sasa jina lake. Mwili uko hospitali, tunangoja ifanyiwe postmortem, na postmortem haiwezi kufanyika bila ndugu kuwepo au jamaa zake, kwa sababu ndio utaratibu, ili kushuhudia daktari aseme huyu kafa kwa sababu gani. Kwa sababu tulivyoona ni kwamba ule mwili unaweza ukawa ulihamishiwa pale, sio maana yake alifia pale, na kama kafia pale ndio hicho kitakachotuambia sasa daktari aseme kilichosababisha akafa. Hatuwezi kukisia na kusema kwamba kafa kwa jambo gani tusilolijua. Bahati mbaya na hata jina hatulijui. Kwa hiyo haya yatakamilika, kwa sababu tulingoja mpaka jana tutapata ndugu, hatujapata, na leo bado hata ndugu hawajaonekana.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.